Upeane kijiti kama mwenzako anapeana uzi? Ni wivu gani na kusumbua wewe? Yaani kile ambacho unaweza kusimama kuhubiri ni mwenzako na kitambara chake. Yesu umeacha wapi? Unahubiri kitambara cha mwenzako wewe? Ulianza vizuri ukihubiri Yesu, kama kitambara chake ni mbaya. Unajua, siku moja nilikuwa nasema hawa watu wanaimba nyimbo mbaya, wanahubiri vibaya. Siku moja Yesu akaniuliza, si unajua hiyo nzuri eh? Si hubiri hiyo nzuri ndio watu wakufuate, waache kufuata hiyo mbaya. Nilinyamaza mimi. Sasa ikiwa mwenzako anahubiri vibaya, hubiri vizuri. Hawa watu wako na macho, watafuata huyo mbaya, watakuja kwako. Na ukiona unahubiri hiyo yako na bado wanaenda kwake, adanganye wa kwanza, adanganye wa pili, adanganye wa tatu. Hakuna hata mtu mwenye akili. Na akidanganya, anadanganya kwa TV live. Mtu anasema si yule mwingine kutoka Arusha, si alikuwa kipofu? Si ni kweli? Ama ni mimi ndio nimemleta mimi? Si anaona huko? Hiyo pia uzi ni mbaya, nitakufunga hata kwa masikio.
Wengine mnataka tu kuponywa. Si ati okay, can I ask you a question? Wale wote wanakuwa kama crusade walienda kanisani? Question, walienda kanisani? Na kanisa yenyewe mkikuja, unless niwapatie meza ya Bwana. Wakora hawa, mkule meza ya Bwana mtakufa. Meza ya Bwana, meza ya Bwana si kitu ya kuattract watu wakuje kwa Yesu. Some of the things I will stand against them. I don't care. Meza ya Bwana ni watu waliookoka, na itangazwe kwamba ukikula hii meza, wewe kama hujaokoka utajua. Lakini hamwezi kuattractiwa na meza ya Bwana na vitambaya na mafuta, ndio mkuje mkapulizie sehemu za siri, ndio wanaume wakuje. Those are demons.
I stand to be corrected because we things are getting worse. Mambo yanazidi kuchacha pale kwa komanda. Kwa sababu ya nini? Hii sijui imetokea wakati ule kipindi Pastor Ezekiel alikuwa pale Kasarani akaannounce kwamba meza ya Bwana ni hii week. Ni hii week tarehe kesho, inaanza kesho mfululizo. Sijui ni siku kama 5 mfululizo. Na akawahidi wana wa Nairobi, wale ambao wanatoka Nairobi, kutakuwa na mabasi. Hii mambo ya wale wanajua kwamba wale madriver wanajua kwamba kuna watu wanaenda Mavueni na wanatake ile advantage, wanaongeza na nini fare. Sasa kwao kimewaramba. So akaamua kwamba kuna magari ambayo yatakuwa yanakuja huku Nairobi iwatoe watu wote wale ambao wanatamani kwenda meza ya Bwana, wabebwe wote wapelekwe mpaka Mavueni, na wakishamaliza meza ya Bwana wabebwe wote warudishwe. Okay, meza ya Bwana inaanza kesho mpaka lini? Mpaka sijui ni Sunday ama nafikiri, I think so, yeah, ni mpaka Sunday meza ya Bwana. Sasa sijui Ng'ang'a naye ashaona yale, akaamua sasa naye nalo, na ndio maana amesema yale maneno. Sasa mimi jamani, mi namtafuta Mungu popote ulipo jamani, mjue mimi HNC, mi namtafuta Mungu wa ukweli. Mkiona nikiruka huku na kule na hapa, nikienda kidogo kwa siasa, nirudi kidogo kwa Ng'ang'a, niende kidogo kwa Ezekiel, nikimbie kidogo kwa Timwange, niende, mjue mimi niko mbioni natafuta Mungu. Mungu wa kweli atapatikana wapi? Manake kila mtu ansimama na kanisa lake, kila mtu anasema mimi ndiye, mimi ndiye, lakini mimi nataka kujua Mungu wa kweli, yule ambaye tunajua kwamba Yesu Kristo wa kweli ambaye alifufuka na akarudi tena kuwakomboa wenye dhambi. Huyo ndio natafuta. Sasa hawa wanapigana wao kwa wao. Sasa jamani, oh my goodness, unless Mungu aje akufunulie yeye mwenyewe binafsi, ni ngumu sana kujua yule wa kweli.
Haya, maneno ya Ng'ang'a hayo sijui unayachukuliaje, sijui hebu nikomentie pale chini maoni yako ni gani? Meza ya Bwana inapaswa kuwa vipi? Manake pia mimi nataka kujua. Sitaki kuingia mambo ya meza Bwana, meza ya Bwana, na bado mimi niko mbioni, nimesema siku zote, niko mbioni nikitafuta Mungu wa kweli. Na chochote kile kinasemwa nao watu wa Mungu ama watumishi wa Mungu, nakimbia mbioni naenda kulinganisha na Biblia. So mimi bado nakwangura kwangura nione Biblia inasema nini kuhusu meza ya Bwana. Tusaidiane pale kwa comment section ndio hata mimi nisaidike na mwingine asaidike. Kweli ya kuonana, msahau kusubscribe, like, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa napoposti video related na Injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.